Mstari wa kwanza. Paulo anasema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Huyu ni Paulo anasema kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Paulo hajaambia watu kwamba mfuateni Kristo, nifuateni mimi. Unajua, tunaposema imani ni kuiga, ni kwa sababu hatukukuwepo wakati imani ilipoanza. Lakini nikimwona mzee wangu, nimemsahau jina, mzee wa kuvunja. Basi mimi nikiiga kwa mtu ambaye alihubiri injili kwa ufasaha, mimi nahisi kwamba sijakosea, kwa sababu ni njia ile ile. Hata Yesu mwenyewe aliwaambia watu kwamba mimi ndimi njia ya kwenda kwa Baba, yani tumfuate Yesu. Kwa hiyo usije ukajilaumu kwamba mbona mimi ninamfuata huyu mtu, mbona mimi ninamfuata huyu mtu, atakuja kuniona fala. Hapana, nataka nikwambie, imani ni kuiga. Imani ni kuiga, ila iga kwa mtu ambaye una uhakika aliitwa na Mungu. Iga kwa mtu ambaye una uhakika, unajua ya kwamba Mungu ndiye aliyemuita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anawaambia watu ya kwamba nifuateni mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Mfuate mtu ambaye aliye na wito ndani yake. Mfuate mtu ambaye aliitwa na Mungu, mtu ambaye amemaanisha kazi anayoifanya. Joshua, kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa 7. Joshua 1:7 inasema, huwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote alivyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kushoto ama mkono wa kuume, upate kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Huyu hapa ni Mungu anamwambia Joshua ya kwamba usiache kuifuata sheria yangu ambayo alikuachia mtumishi wangu Musa. Kwa hiyo Mungu hajamwambia Joshua kwamba nifuate mimi. Mungu amemwambia Joshua ya kwamba umfuate Musa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba unapofuata ambaye aliitwa na Mungu, Mungu ana imani ya kwamba yeye ndiye aliyemuita Musa. Na tukumbuke ya kwamba Joshua ndiye aliyesimama baada ya kuondoka kwa Musa. Kwa hiyo ukimfuata mtu ambaye alisimama kwa njia vizuri ya Mungu, hauna shida sana, uko vizuri sana. Uko vizuri sana, kwa kuwa kama tu amesimama na Mungu, na wewe pia roho ile ile. Ndio maana umemwona Elisha na Elia wameshikana vya kutosha. Ukienda huku na kwenda na wewe, ukienda huku na kwenda na wewe. Si kwamba yule jamaa alikuwa rofa, alikuwa anajua roho iliyo ndani ya mwalimu wake. Bwana tazama. Elisha alipotaka kuondoka, Elia akasema, wewe uende tu hivyo hivyo, mimi sikubali. Wanaenda mpaka Yordani, tunakwenda, tunavuka Yordani, tunakwenda popote pale, tunakwenda. Lengo wanaangalia ni nini atakachoweza kuiga. Baada ya hapo mwalimu akamwangalia mwanafunzi akamwambia, basi omba chochote, omba chochote utakacho nami nitakupa. Sio uombe chochote kwa Mungu, uombe chochote kwangu nami nitakupa. Kwa hiyo unapoiga sio vibaya. Sio maana wanafunzi nao wakamwangalia Yesu, wakamwangalia wakasema, huyo Petro alikuwa wa kwanza kumwiga Yesu. Anamwona Yesu anatembea juu ya maji, anamwambia Bwana, nije ama inakuweje? Nikufuate huko ama inakuweje? Bwana sana. Mwanafunzi wa akili anafuata anayotenda mwalimu. Bwana sana. Mwalimu ndiye alipata revelation ama wito. Ukiiga utakuwa kama mwalimu ama zaidi ya mwalimu. Maana Yesu mwenyewe alisema ya kwamba wale wanaosemaga kwamba haiwezekani mwanafunzi kumpita mwalimu, mimi ninasema inawezekana mwanafunzi kuwa zaidi ya mwalimu, kwa maana Yesu Aliwaambia ya kwamba mkinitii mtayatenda hata yaliyo zaidi ya yale ninayoyatenda. Sasa wewe ni nani unasema kwamba haiwezekani mwanafunzi kumpita mwalimu? Yale ya shuleni inawezekana, lakini kwa Mungu inawezekana. Maana ukiangalia kazi aliyotenda Eliya baada ya kuondoka kwa Elisha ni kubwa zaidi ambayo Elisha aliyotenda. Kwa hiyo inawezekana, usije ukajidharau. Iga mchungaji yoyote, lakini ujue unaweza ukawa zaidi yake. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa zaidi yake, ama unaweza ukawa kama yeye. Usije ukajidharau mahali ulipo. Amini Mungu anaweza akakuinua katika viwango vingine. Wewe iga tu. Ndio maana Mungu akamwambia Joshua ya kwamba uwe shujaa na moyo wa uhodari, lakini pia ninakuomba uweze kutumia Torati sawa sawa na jinsi nilivyotembea na mtumishi wangu Musa. Musa aliitwa na Mungu. Elisha aliitwa na Mungu. Bwana sana. Paulo naye akamwambia nifuateni mimi. Nifuateni mimi. Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba nifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Mhubiri wa kweli anawaambia watu nifuateni mimi. Lakini nimejua siri ya wachungaji wengi, wahubiri wengi kukosa kuambia watu nifuateni mimi. Ni kwa nini? Kwa sababu matendo yao hayamfanani Kristo. Bwana sana. Mtu ambaye anatembea na Mungu vizuri ana wasi ya kuambia watu nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo, kwa kuwa anajua njia anayopitia ndio njia ambayo Kristo anahitaji. Kwa hiyo utaogopa nini sasa kuambia watu nifuateni? Kwa hiyo unaambia watu nifuateni huku umejihakikisha uko thabiti. Lakini wachungaji ambao wanasema ninyi msiniangalie mimi, ninyi mfuateni tu Mungu anasemaje. Mchungaji huyo wasiwasi sana naye, makini sana naye, maana yeye mwenyewe yani hajui anakwenda wapi, ndio maana anaogopa asikwambii kwamba umfuate. Lakini mchungaji aliyeitwa, nabii aliyeitwa aogopi kuwa sawa sawa na wanafunzi wake. Na tunapoona makanisani kuna siri. Siri. Biblia imesema kwamba siri ile iliyofichwa leo imefunuliwa kwa wote waaminio. Hakuna siri. Siri ya uponyaji kwa wote waaminio. Hakuna siri. Ukiona kisiri chochote ujue hicho ni kiuchawi hicho. Hicho ni kiuchawi hicho, mtu wa Mungu. Kisiri chochote kanisani, siri ya uponyaji, hakuna siri yoyote. Yesu akasema siri zile zilizofunuliwa tangu, zilizofichwa tangu zamani, leo zimefunuliwa kupitia Yesu Kristo. Yesu alipokuja kufunuliwa siri zote, pazia la hekalu likapasuka. Bali ambapo palikuwa pa makuhani tu, pa manabii tu, leo wanaingia watu wa kila namna kuomba Jehova, Jehova, Jehova Mungu uliye hai, tusaidie sana, tusaidie sana, na maombi yanasikilizwa. Kwa hiyo hakuna tena cha siri. Kwa hiyo ukiwa mwalimu mzuri, auone wivu mwanafunzi kwa kama wewe, unaona shauku na furaha kuona unafanana na wanafunzi. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba mimi ninatamani nifikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani Kristo naye anatamani watu wawe kama yeye, wawe kama yeye. Sasa wewe mwalimu wa siku hizi, wewe nabii wa siku hizi ambao unataka tu mwenyewe unafanya out, watu wanaanguka miujiza, watu wanaanguka, sisi tunakuwa tuna wapambe tunashika, wapambe tunashika. Na mimi natamani siku moja nimefanya out, mtu atoke pepo, pepo anguke. Usiwe na wivu. Ukiwa mwalimu mwenye wivu, bado wewe si mwalimu tu, bado wewe si mwalimu, lakini mwalimu mzuri anawafundisha wanafunzi. Ndio maana kanisani hatuhitaji kuweka watu wa kuombea. Kanisani tunahitaji kuwafundisha watu namna gani ya kuombeana. Bwana asifiwe sana. Basi imani ni kuiga. Iga kwa mtu ambaye amefanikiwa vizuri. Madhara, usiige kwa mtu ambaye amefeli. Usiige kwa mtu ambaye ameingia kwa Kristo kwa ajili ya faida zake. Usiige kwa mtu ambaye amesomea teolojia kwa maksudi ya kuja kukomoa watu wengine, kwamba oh, mimi alinikomesha, okay, na mimi ngoja sasa nasomea teolojia. Somea teolojia, nimekuwa mchungaji, nimevaa kolo sasa, nimekuwa mchungaji. Baada ya hapo naanza kuminya watu sadaka, toa utabarikiwa, toa utabarikiwa, nunua maji ya upako, mafuta ya upako, kisima, sijui kuna nabii 500. Mpendwa, Samueli wa kwanza, na wakati napokwenda kumaliza, kasoma Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mahali fulani, kasome Samueli wa kwanza sura yake Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wa 68 39. Samueli wa kwanza 17 sura yake ni 38 hadi 39. Ninasoma kwa jina la Yesu. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na kumwacha na kuniacha na simba, na aliyeniokoa na kumwacha na simba na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika diri. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajajaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sijavijaribu. Basi Daudi akavivua. Bwana asifiwe sana. Stori ya zamani, Mfilisti moja alihuzi kabila lingine sana la wana wa Israeli. Huyo alikuwa ni Goliati, mtu katili, mtu jitu, anawahuzi tu wa Israeli. Anaenda anatukana asubuhi na jioni. Ninyi wajinga ninyi, mtaniambia nini? Ninyi wajinga ninyi. Mfalme siku zote hizo anamtizama tu, ameshindwa kumuua Goliati. Sasa ametokea jamaa Daudi anakuja sema, mimi huyu jamaa nitadili naye sana, huyu mimi nitashughulika naye sana. Sasa Sauli anasema basi Mungu akakutendea hivyo hivyo, lakini nakuomba vaa mavazi yangu haya. Mpendwa, umenipa mimi mavazi yako, umenipa mimi mavazi yako, lakini mavazi hayo yameshindwa kukulinda wewe na kumwangamiza Mfilisti. Inawezekanaje mimi yakanifanikisha? Naomba watu tuwe na akili. Wakati unapoambiwa, unapohubiriwa na mchungaji, muangalie yeye kwanza yukoje, kwa sababu haiwezekani swala ambalo limeshindwa kumbadilisha wewe kumbadilisha yeye likubadilisha wewe. Ni issue ambayo haiwezekani. Ndio maana ya imani na matendo. Tuwe vielelezo kwanza.